Tunazindua pia na elimu ya namna ya kuwawezesha wafanyabiashara za mtandaoni. Kwa hiyo mambo makubwa mawili: elimu ya kodi na kuwawezesha wafanyabiashara wa mtandaoni. Mwezi uliopita tulitangaza rasmi kwamba biashara zozote ambazo zinakidhi kisheria kusajiliwa kikodi na kuchangia kodi kiasi bila kujali platform yake, whether ni platform ya kawaida ya kupanga duka na kuuza, kufungua kiwanda, kutoa service traditionally, au hata ukifanya kwa kutumia digital platform kulingana na digital economy, hazijasamehewa kuchangia kulipa kodi. Na tukatoa mwezi mmoja kwamba utakuwa ni mwezi wa kufacilitate, kuwezesha biashara namna gani watacomply na utaratibu wa kisheria. Leo ninayo furaha kusema ile ahadi tuliyoisema ya kwamba tutaanza kutoa elimu na kuwezesha, leo tumekutana rasmi kuja kupeana elimu na kutoa maelekezo namna gani tunaweza kuwawezesha tufikie hiyo hadhi. My commitment kwenu wafanyabiashara wote, tutaendelea kutumia powers tulizonazo careful, fair na consistent kwa lengo la kuwezesha biashara zikue. Lakini tutaendelea kusikiliza yale ambayo mnatuambia, na tukiona yana tija tutashauri, kwa sababu kwa mujibu wa sheria sisi ni washauri wakuu kwenye physical matters. Tumefanya mabadiliko mengi, lakini badiliko moja ambalo ni muhimu na tutaanza kulitekeleza tarehe 1 Septemba. Tumesamehe VAT kwa wafanyabiashara wadogo kutoka 18% mpaka 16%. Kwa badala ya kutozwa 18% watatozwa 16%. Ni reduction ya 2%, ni kubwa sana. Maana yake ni nini? Gharama za kununua bidhaa zitapungua kwa 2%. Na sheria inatutaka sisi tuweke utaratibu ili tarehe 1 mwezi wa 9 utaratibu huo na utekelezaji wa punguzo hilo uanze kutumika. Nataka niwaahidi tutajipanga, na ndio maana tunatoa elimu, tunaandaa mifumo, tutatoa utaratibu ni namna gani, ni nani wanapaswa kunufaika na punguzo hilo na utekelezaji wake utakuweje, ili ikifika tarehe 1 mwezi wa 9 wale wanaostahili wasitozwe tena 18% ya VAT, rather watozwe 16%. Haya ni mapinduzi makubwa ya kuformalize business, lakini ya kupunguza matumizi ya cash. Wale ambao watapata incentive ya 16% ni wale ambao watalipa manunuzi yao ya bidhaa kidigitali. Wale ambao watalipa kwa cash wataendelea kutozwa 18%. Wale ambao watalipa through digital payments, kwa maana aidha wanalipa through bank au wanalipa through kwa kutumia simu na njia zingine ambazo tutatoa elimu, watafaidika na msamaha. Ninashukuru kwa partnership tulionayo na wafanyabiashara, tutaendeleza partnership. La pili, tunaamini tukiwa na stability ya usimamizi wa utawala wa kodi, tax administration, tunaweza kufanya vizuri zaidi. Tutaendeleza stability ya usimamizi wa utawala wa kodi, lakini na Biashara. Tunaamini wafanyabiashara wakiwa hawabugudhiwi, wakiwa wanasikilizwa, biashara zitafanyika vizuri zaidi. As TRA, wakati tunaendelea, tumeanza mwaka mpya wa fedha, we are committed in partnering with taxpayers, lakini kuensure kwamba utulivu unaendelea kuwepo.
Sasa tuende kutoa elimu ya kutosha kwa wasanii wetu ili weze wajue kwamba swala la kulipa kodi sio adhabu, ila ni swala la kujenga nchi yetu na kujenga uchumi wetu, lakini pia na kujenga sanaa yetu, kwa sababu mwisho wa siku kama wataweza tunaweza kulipa, lakini ndipo hapo pia TRA tuombe kwamba pia tufanye uwekezaji wa kutosha, uwekezaji wa kutosha kwa wasanii wetu ili waendelee kutengeneza maudhui bora yatakayosababisha wauze zaidi na sisi pia waweze kulipa kodi, kwa sababu kazi zao zitakuwa zinauzika. Kwa hiyo hilo nalo tujenge katika capacity building kwa wasanii wetu kuweze kutoa maudhui bora.
Tunahitaji elimu, lakini tunahitaji makubaliano juu ya usalama na uhakika wa kutumia mtandao, kwa sababu inaweza kufanywa kitu fulani labda na mwanasiasa. Sasa unapokwenda kukiathiri kile kitu, na sisi wale watu mtandao wanakosa maisha, kwa sababu siku mbili tatu bila mtandao, na ndio ilikuwa biashara yake, tunakuwa tumemwathiri pakubwa sana. Kwa hiyo niwaombe TCRA na TRA mlichukue hilo, mwambie hao watu tutafanya nini.